Refresh.
Ijumaa iliyopita ambayo ilikuwa ni tarehe 1 Oktoba, ilikuwa ni grand finale ya Cheka Tu Comedy Search iliyofanyika pale Mlimani City, ambapo ilihudhuriwa na watu mbalimbali, viongozi kutoka serikalini, viongozi mbalimbali Wasafi Media. Sasa tumepata nafasi ya kuzungumza na mshiriki pekee wa kike ambaye alifanikiwa kushika nafasi ya 4 maarufu kama Asma, na hapa amejibu kwa nini alikuwa na pressure kubwa, kwa sababu pale on stage alikuwa anaonekana ni mtu fulani ambaye kama yuko nervous, anatetemeka, na hadi moja kati ya majudges ambaye ni Baba Levo alipanda pale jukwani na kuzungumza kwamba hiyo ni moja kati ya kasoro iliyomwangusha kidogo. Sasa we have Asma leo kwenye Refresh, hebu tumsikilize.
Ile la raundi ya pili nimeingia alivyomaliza Leonardo. Na unaona ile shimo aliloliacha ilikuwa ni shimo kubwa, yani kiasi kwamba mimi naingia watu walikuwa wako wanasema huyu mjinga anajua. Yani watu bado wanadefine kitu anachokuwa anakiongea. Lakini nashukuru Mungu mimi sikuacha, nikaendelea mpaka mwisho. Yes, lakini yani watu wanapokea kulingana na jinsi ulivyokuja. Mtu kama umekutengenezea kitu ambacho watu wanakuja kukujadili, wanabaki na kujadili, anayekuja inakuwa ni ngumu, lakini labda wewe una nguvu, yani sijui nikwambie nguvu gani, lakini yote kwa yote tunashukuru Mungu.
Mpangilio wa washindi walivyotokea, mshindi nafasi ya kwanza hadi nafasi ya tano hadi waliotoka. Upande wako unaweza kusema neno gani kwa majaji? Walienda sawa kama walivyotegemea au ilikuwaje?
First time majaji wameenda sawa kabisa, kwa sababu hata pia watu kwa tunaonea huruma, yani walikuwa na wakati mgumu, kwa sababu ma audience walikuwa washachagua mashabiki. Ndio maana walivyotaja mshindi wa kwanza watu hawakudoubt, mshindi wa pili hawakudoubt. Lakini kama unamkumbuka ile Saidi Saidi alivyotajwa alivyoitwa mbele, watu wakaona kama vile huyu anataka kumweka namba 4 ni, lakini tayari watu walikuwa washampokea, na ndio majaji kitu walichokuwa wanakifanya, walikuwa wanaangalia audience imempokeaje huyu mtu, wanamweka kwenye nafasi ambayo audience imetaka na wao pia wameipitisha. Lakini majaji hawakuwa na upendeleo kabisa, yani wameenda sawa. Kwanza tunawapongeza sana kwa sababu walikuwa na wakati mgumu toka mwanzo tunaanza, watu walikuwapo. Leo mtu anafanya vibaya kidogo, kesho anakuja anakiwasha hivyo. Kwa hiyo walikuwa na wakati mgumu, lakini wamefanya sahihi.
Ila tupo na Aza Boy ambaye alishindwa kuingia round ya pili, japo wengi waliona kwamba kafanya vizuri. Kuna walimwengu wanadai kilichomfelisha ni matumizi ya lugha zenye utata, yani matusi, ukali ambao alikuwa anatumia. Na hapa tupo naye kwenye Refresh akituweka wazi jinsi alivyouona mchuano na jibu lake kuhusiana na hizo shutuma ambazo anashutumiwa kuhusiana na lugha chafu na vitu vingine.
Mchuano ulikuwa fresh sana, na kama nilivyowaambia mashabiki, niliwaahidi kwamba nitachekesha kila katika dakika moja zaidi ya mara 4 na nimefanya hivyo. Yeah. Ila nikamwambia pia kwamba katika huu mchuano kwa vitu viwili, uwezo na bahati. Kwenye uwezo nimekimbiza sana, kwenye bahati nimeangusha.
Unadhani kitu gani labda tumefeli hadi tumeshindwa kuingia kwenye raundi ya pili?
Nimeshaongea ni bahati. Uwezo nao na punch kali na uandishi mzuri, yeah. Na delivery nzuri, ila tu bahati tu. Yaani kilicho ufeli ni bahati. Yeah.
Wengine wanasema lugha labda ulioitumia na baadhi ya punch nyingine ulizozitumia zimekuwa na ishara ya kuashiria lugha ambazo sio sahihi.
Hapana, kwa sababu nimeongea, sijaongea vitu ambavyo ni vya kumkandamiza mtu yoyote au namna gani. Haikuwa lugha ya matusi, ilikuwa lugha fresh sana, sema tu ni swala tu la bahati. Yaani nimetisha sana, na wengine ambao wanafanya comedy kama hii, yani wazidi kupiga wapite mle mle, yani sijazingua.
Baada ya Cheka Tu tutegemee vitu gani kutoka kwako?
Yeah, wategemee naendelea kufanya comedy kwa njia ya clip, series mbalimbali, lakini stand up comedy ndio itakuwa iko zaidi zaidi zaidi. Yaani mimi siachi, napiga comedy, napiga, nachekesha. Mimi huwa naambia watu kila siku, mimi nachekesha. Yaani nikipata jukwaa, hata nikipata mtu huyu mmoja anacheka.
Pia tumepata nafasi ya kuzungumza na mshiriki namba 3 ambaye ni Saidi Saidi, ambaye story yake inasemekana kwamba alienda kushiriki Dodoma at first, alafu akafeli. Baadaye akaja Dar es Salaam, alafu akafaulu na kufanikiwa kuingia katika mashindano hadi kufikia fainali na kushika nafasi ya 3. Hakuna mtu ambaye alitegemea, everyone alikuwa surprised kutokana na vitu ambavyo alivifanya pale, jinsi alivyokuwa anachekesha, na hadi majudges wenyewe walikuwa wakimsifia wazi kabisa. Sasa tupo naye leo kwenye Refresh, naye akizungumza kwa upande wake.
Mimi niliamini kipaji ninacho. Dodoma sikuamini kama nimeshindwa, ila niliamini tu walikuwa wanahitaji watu wawili na nafasi zilitosha. So nikaona kama Dodoma walikuwa wanahitaji watu wawili nafasi zimetosha, Dar walikuwa wanasema watachukua watu wanne, nikaona kwenye watu wanne mimi ni mmoja wao. Yeah.
Mchuano jinsi ulivyoenda, Kiupande wako umeonaje matokeo ya majaji na hadi washindi kupatikana?
Ya mashine ya matokeo majaji wamefanya fair sana, yani majaji pamoja na kazi ngumu walokutana nayo, lakini wamekuwa fair mpaka matokeo ambayo yamepatikana. Na Leonardo Leonardo ni mwanangu ambaye ameshinda, ni mwanangu sana, yani mwanangu sana. Kwa hiyo anajua labda ambaye mtu ambaye ameni surprise siku ya leo ni Eliud, amefanya comeback moja hatari. Yeah, amefanya comeback. Maana ukiangalia hata mashindano yote Eliud ni mtu ambaye alikuwa ana labda atakiwa atoke watu wawili. Eliud anakuwepo pale, yani kwenye wale wawili na anatakiwa atoke, anaponea. Kwa hiyo yani kafanya bonge ya comeback na that the spirit, yani amefanya fair sana.
Tumepata ajira hii hapa, tumepata na kiwanja na tumepata na milioni 2. Binafsi unaahidi nini mashabiki zako? Tumtegemee Said Said wa aina gani baadaye baada ya shindano?
Watu wengi wamekuwa baada ya shindano wanapotea, lakini mimi ninachoamini kwamba mashabiki bado wanataka kazi nzuri na mimi ndio ninachoahidi. So mwisho wa siku kazi ni mashabiki ndio wanataka kwenda. So kwamba eti nakuwa mshindi wa tatu ndio sionekane. Kwanza naweza kafanya kazi nzuri kuliko mshindi wa kwanza.
Na nakumbuka huyu atakuwepo kwenye jukwaa la Cheka Tu. Si amepata nani na si mshindi wa tatu. Kwa hiyo bado kijana wangu naamini makubwa naenda kuendelea kuyaona eneo hili hapa. Na isitoshe leo umenifurahisha. Umebadilisha nguo kwa babeki leo umepiga huku kule nini? Sema nini?
Yeah.
Mwanao akabeba ubingwa pale, umefurahia au imekukwaza?
Nimefurahi, na kama watu wameona wakati anachukua undi, mimi ndo nimekuwa kwanza nimeenda kumshika pale na tumembeba pale chini. Nilikuwepo pale. Kitu ambacho nafurahi. Na hata alivyotangaza mimi ndo nilikuwa ninaluka luka pale. Leonardo ni mwanangu. Yaani sio kwamba tumejuana kwenye mashindano. Ni mwanangu yani. Yaani kabla ya hapa ni mwanangu sana. Tunakuwa tunajuana.
Sema wewe kama ungekuwa pale yani Eliudi na yule pale, yani ndo jaji yani. Yaani tusiseme sasa tumeshafikia hapa tunafanyaje?
Eliud na nini Leonardo lazima ashinde, anajua. Na nimesema haya maneno toka tuko nje, nimemwambia washiriki wenzangu hizo punch kwa punch anazoachia Leonardo mnasikia.
Eliud.
Ukumbi ulikuwa unalipuka paka nje, tumekaa backstage tunasikia watu wanawaka. Kwa nini mtu asishinde?
Refresh.